Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunasema ya kwamba taifa la Kenya linaweza kuandika historia ya msiba mkubwa sana kwa taifa hili la Kenya kwenye kaunti 47, kwa sababu jukumu la serikali na viongozi wa serikali ni kuhakikisha wananchi wamepata elimu, wananchi wametoka katika umaskini na wananchi wamepata matibabu kuweza kupambana na maradhi. Ikiwa leo wananchi wenyewe wanapinga kitu ambacho kwamba kinawasababishia kupata madhara ya kiafya na kiakili na madhara ya kijamii, viongozi iwe watatumia nafasi hii kuwalazimisha wananchi wakubali bidhaa hii ya mogokaa ambayo kwamba madhara yake yamethibitishwa na kiongozi mkuu wa NACADA, shirika la serikali ambalo kwamba limethibitisha wazi ndani ya mogokaa na miraa kuna sumu ambayo kwamba inadhuru watu kimwili na kiakili. Vipi leo halafu tuambiwe tukubali kwamba hii ni biashara ya pesa, cash crop? Twamfahamisha waziri wa kilimo suala la kusema cash crop, kwa nini mbolea ambayo kwamba juzi imeletwa ikamfanya yeye apigiwe kura na wabunge za kumtaka ajiuzulu, ni kwa sababu iligunduliwa ile mbolea ina sumu na itadhuru mazao ya wakulima. Kwa maana hiyo, serikali ikapiga marufuku mbolea ile yenye sumu na madhara kwa mimea. Hali kadhalika twamkumbusha katika hii vitu, sukari ikiagiziwa na baada kukaguliwa ubora wake na kugunduliwa kuna sumu ambayo kwamba inadhuru wananchi, tushashuhudia katika nchi yetu ya Kenya sukari kama ile kupigwa marufuku kuuzwa, kusambazwa na kutumiwa ili kumlinda mwananchi afya yake. Mahindi, chakula ambapo kwamba pia tunakitumia, inapogunduliwa na tushashuhudia malori kadhaa yamezuiliwa mpakani kutoka Tanzania siku za nyuma ili isiingie Kenya kwa sababu yamepatikana yana sumu aina fulani, ili kuwalinda wananchi wasidhurike na sumu ile. Vipi leo tuambiwe tukubali kutumia mongokaa na miraa ilhali zina sumu ndani yake, na sisi wenyewe wananchi tumekataa? Serikali tafadhali, majukumu yenu muyachukue ya kutulinda sisi wananchi na sumu yoyote. Nimewapa mifano ambayo kwamba iko hai. Tusiangalie wapi kuna kura nyingi. Ikiwa ni masuala ya faida, hata wauzaji pombe hiyo tunaisema ya kienyeji ama ya haramu, wenye kupika na wenye kuuza pia nao wana faida. Mbona wao wamezuiliwa? Kwa sababu imegunduliwa pombe ile imedhuru afya, akili mpaka kijamii. Na hii miraa madhara yake hayana tofauti na hiyo. Hata tumeona Mheshimiwa Rais alipoingia Ikulu alipiga marufuku utumiaji wa pombe. Kwa nini? Kulinda wafanyikazi wa Ikulu wasidhurike kwa afya na kiakili. Vipi huku kwetu sisi tuliokataa iwe ni lazima tukubali neno kama hilo? Serikali, Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wa Kenya nzima, na usichochewe na wanasiasa kwa kura zao. Kura zao hazilingani na afya yetu na madhara yatakayopata katika jamii. Wewe mwenyewe kwanza, viongozi wote wamepinga mazungumzo yoyote kusimamiwa na waziri wa kilimo. Yeye anatoka katika jamii ambazo kwamba zinalima mongokaa na miraa na watu wake wanahusika na biashara hiyo, na yeye mwenyewe amehusika katika kashfa ya mbolea feki. Kwa hivyo wewe rais, kichwa cha nchi hii, mwenyewe Njoo uone yaliyoko na utusikilize sisi ambao kwamba tunajua madhara yaliyotufika, na hili sisi hatuliweki kwa siasa. Siasa kwetu kando kabisa. Tunachoangalia ni maslahi ya afya na maendeleo ya vijana wetu. Hawasomi, vijana wao wasome, wao wapate shilingi, watu waumie. Na ikiwa ni faida kwa kuuza mongokaa, heroin, brown sugar na cocaine, wauzaji wanatengeneza pesa nyingi, mpaka Kenya imewekwa katika orodha ya money laundry. Kwa hivyo hatutaki kututhamini pesa zitakazodhuru wananchi na kusahau afya ya wananchi na kulinda afya ya Wakenya. Wassalamu alaikum.
Mimi sio baadaye.
Malizeni, malizeni, mwisho.
Eh? Unasoma sio?
Mwisho.
Haya.
Zako hizo. Moja ya mafi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.